Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Imamu Kiboko ya Wakristo. Insha Allah nataka kuwaambia kitu ambacho kitatufaa sisi sote katika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hicho kitu ni nini? Ni dini. Kwa sababu gani? Ukienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa dini yako ilikuwa dini gani? Ni lazima hiyo. Hebu tuangalie katika hivi vitabu, dini ambayo inatakiwa itegemewa ni dini gani? Tuende katika Biblia. Tukisoma Ayubu 4:6 inasema, je, dini yako si ni matarajio yako? Yaani dini yako ni matarajio yako. Kila mtu dini yake ni matarajio yake. Hiyo dini ni gani ambao watu wanatakiwa iwe matarajio yao? Na hiyo hiyo katika Biblia, katika kitabu cha Yakobo 1:28 tunaambiwa dini iliyo safi ni hii mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu kuna dini. Tunaambiwa hiyo dini ambayo iko mbele ya Mwenyezi Mungu ni safi, na dini yako ni matarajio yako. Hebu tuulize Qur'ani, hiyo dini ambayo iko mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Ukisoma Qur'ani sura 3 aya 19 inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo dini ya haki ambayo iko mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na binadamu matarajio yako inatakiwa iwe dini yako. Kwa hiyo ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu kama wewe sio Muislamu, basi jitayarishe na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Allah anatuambia katika Qur'an Waislamu wanaenda wapi? Ukisoma 43:68 Allah anasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, siku ya Kiyama, wala hamtahuzunika. Waja wangu waliokuwa Waislamu kamili, ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Kwa hiyo Waislamu wanaingia peponi wao na wake zao. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajue dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu kwa ushahidi wa Biblia na Qur'ani. Huyu ni Imamu Kiboko ya Wakristo. Usisahau piga subscribe katika channel yangu ya YouTube, andika Imamu Daawaa Kakuma, insha Allah na wewe utakuwa mtu wa kupeleka hii gurudumu ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dini yako ni matarajio yako. Usinilaumu siku ya Kiyama, usiseme Imamu Kiboko ya Wakristo hakuniambia kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, hakuniambia. Sasa nakwambia dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. 3:19 Qur'an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.